Anasema mtu kama hana uteute hata kama akiandaliwa. Ili swala la mwanamke kuwa severely dry, hata ameandaliwa lakini bado anakuwa dry, mara nyingi huwa ina signify kwamba huyu mwanamke anaweza kawa na severe condition ambazo zinazuia huyu mwanamke kutengeneza uteute. Moja, anaweza kawa na maambukizi ya fungus wa sehemu za siri. Tofauti na kuwa mkavu, anaweza kawa anatengeneza uteute ambao ni mweupe, unakuwa hauna harufu na anakuwa na miwasho sehemu za siri. Cha pili, anaweza kawa na matatizo ya hormone. Tofauti na kuwa mkavu, akiwa na matatizo ya hormone anaweza kawa anapata period ambazo hazieleweki, hata hamu ya tendo anakuwa hana. Cha tatu, anaweza kawa na fungus wa sehemu za siri. Tofauti na kuwa na ukavu anapokuwa anashiriki tendo, ukiwa na maambukizi ya bakteria kwenye sehemu za siri, kinachotokea ni kwamba utakuwa unapata maumivu ya tumbo chini ya kitovu, na utakuwa unatoka uchafu na unakuwa na harufu mbaya sehemu za siri. Sawa? Hizo ni condition ambazo zinaweza kumfanya mwanamke awe mkavu anapokuwa anashiriki tendo na anapata maumivu na michubuko zaidi anapokuwa anashiriki tendo. Lakini kuna hali zingine kama wale wanawake ambao wameshapata Bartholin cyst mara kwa mara na akafanyiwa Bartholinectomy, yani kwamba alikuwa anapata majipu ya sehemu za siri mara kwa mara na akaenda kufanyiwa operation ambazo zile tezi za kutengeneza uteute zikatolewa, zile Bartholin gland zikatolewa, uoga wanakuwa wakavu mara nyingi. Lakini mara nyingine kuna wanawake ambao wameshafikia menopause. Sasa wewe mtoto ambaye una miaka 25, miaka 30, 35, unataka kuanza kutumia mafuta leo, haujafikia menopause, haujakoma uzazi wako. Ukianza kutumia mafuta leo unajisababishia matatizo. Watu ambao tunaweza tukawaruhusu watumie vilainishi ni watu ambao wana umri wa miaka 45 mpaka 55 na kuendelea. Ni kwa sababu wao homoni zao zinakuwa zimeseize, kwa wanakuwa hazina hata ile functionality ya via vyao vya uzazi, hawatengenezi ute kama inavyotakiwa. Lakini wewe mtu ambaye haujafika menopause, premenopausal woman, sikushauri kuanza kutumia vilainishi. Tena vilainishi mnavyokuwa mnatumia hata sio sahihi. Mnatumia mafuta, mnatumia mate, sijui mnatumia vitu vya ajabu kweli. Wengine wanatumia mpaka maji ya bamia, sio salama. Usifanye hivyo, unajiongezea hatari ya kupata fungus, PID na pengine hata kansa baadaye. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie kilichosababisha hilo tatizo ni nini, tunakitibu, then unakaa vizuri. Sawa eh?